Hapa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili naishukuru kampuni ya Mafia Promotion Boxing, na tatu pia nashukuru wanahabari wote ambao mmekuja kutusupport katika event hii. Maandalizi ni mazuri sana kuelekea fight yetu ya tarehe 9. Mabondia tumewaandaa vizuri. Kwa hiyo tunachoomba mashabiki, wapenzi wa ngumi wajitokeze kwa wingi kutusupport katika fight yetu, kwa sababu ni mkanda mkubwa ambao kwa mara ya kwanza unachezewa hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo tuwakaribisha sana, karibuni sana.
Maswali kwa mwalimu.
5 kwa knockout, 4 kwa point. Kwa hiyo tuna imani kwamba mpinzani atakapokuja ni mzuri sana, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya na mchango mkubwa kutoka kwa Mafia Promotion tutaweza kumpiga knockout. Kwa hiyo Watanzania na wadau wa ngumi watamuona siku hiyo kwa jumla.
Asante. Kuna swali kwa mwalimu?
So swali. Tunaomba tukumbushe mkanda gani
WBC.
WBC Africa.
WBC Africa, yeah.
Majina yako?
Hamis Mwakinyo.
Fika na ambao hawakufika. Pambano langu ambalo nakwenda kulicheza ni pambano kubwa na ni pambano la mkanda wa WBC ya Africa Super Bantam na kwenda kuiwakilisha taifa langu. Mkanda ambao haukuwahi kuchezewa Tanzania katika uzito huo wa Super Bantam, na ndio mkanda ambao nakwenda kushindania. Kwa hiyo ninachowaomba tu wa Tanzania, support yenu na dua zenu kubwa ziwe upande wangu ili niweze kwenda kuwakilisha taifa langu vizuri kabisa. Mzuri ambao nakwenda kucheza naye si bondia wa kubeza kwa sababu alishacheza na Tony. Na baada ya kucheza na Tony alipewa mkanda, japo matokeo yalikuwa tofauti kwenye ringi, lakini baadaye alikuja akabadilishwa. Ni bondia ambaye alishakuja kucheza na Oscar Richard, alimaliza naye raundi 8. Ni bondia ambaye hayuko kinyonge kabisa, ni pambano la ushindani. Kwa hiyo mtarajie kuona ushindani mkubwa sana katika pambano hilo. Lakini naambia tu au nawaahidi tu Watanzania wenzangu sitoweza kuangusha katika pambano hilo.
Nadhani mnafahamu. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na cha kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo na waandishi wa habari wote ambao wapo hapa tunashukuru na Mafia kwa ujumla. Mpinzani wangu anaitwa Isa Shabani Seif, anatokea Bagamoyo. Tumejiandaa vizuri, mazoezi ya kutosha, tumejiandaa vizuri sana karibia mabondia wote. Ila kwa mpinzani wangu nimejiandaa vizuri sana, naamini kazi ataiona.